Hapo baadaye. Na sasa tuelekee katika taarifa nyingine. Zaidi ya vijiji 7,000 kati ya vijiji 12,000 vilivyopo nchini vinatarajia kunufaika na nishati ya umeme kwenye eneo hilo utakaosambazwa na wakala wa usambazaji umeme vijijini REA awamu ya tatu ifikapo mwaka 2019. Tujiunge na taarifa ya Jumbe Ismail kutoka Manyoni.
Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amebainisha hayo kwenye kijiji cha Mkwese wilayani Manyoni mkoani Singida alipokuwa akizindua mradi kabambe wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu uliofanyika mkoani humo. Amesema katika kipindi cha miaka miwili miradi hiyo ya awamu ya tatu itakuwa imekamilika na kwamba inajengwa kwa fedha kutoka vyanzo vya ndani asilimia 50 na asilimia 50 nyingine ni msaada kutoka nje.
Jiji Tanzania nzima karibu zaidi ya 12,000. Sasa REA awamu ya tatu inataka kushughulikia vijiji zaidi ya 7,000. Tuna imani kwamba ifikapo mwaka 2020, lakini hii REA ya kwanza hii inayochukua awamu ya kwanza hii miradi mine, tunataka kufika mwaka 2019 iwe imekamilika ndani ya miaka miwili.
Naye mkurugenzi mkuu wa wakala wa nishati vijijini Mhandisi Gissima Nyamo-Hanga amesema katika mradi wa umeme awamu ya tatu vijiji 185 vitapatiwa nishati hiyo.
MKUZA. Kwa jumla kwa mradi huu wametoa jumla ya euro milioni 28 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 60 kwa ajili ya kugharimia usambazaji wa umeme katika vijiji 121 katika mikoa mitano niliyoitaja ya Iringa, Dodoma, Singida, Tabora na Shinyanga, ambako huu MKUZA wa kilomita 670 kilovolti 400 unakatiza.
For small businesses and industries, also the electricity can improve the productivity and profitability of the business, and it can lead to new jobs and more jobs.
Matumizi ya umeme katika viwanda vidogo vidogo yataongeza thamani ya mazao pamoja na kuzalisha kazi kwa ajili ya
Electricity will also open up for small businesses and productivity in agriculture and other industries.
Upatikanaji wa umeme unafungua fursa kwenye uzalishaji kwenye viwanda vidogo vidogo pamoja na maendeleo mengine ya wananchi.
Baraza Kuu la Uongozi.